Vituo vyote vinapaswa kuwa na leseni, kwa maana kwamba vimesajiliwa kulingana na sheria na kanuni. Hatutegemei baada ya mafunzo haya kutakuwa na kituo chochote ambacho aidha kiongozi wake au mtumishi wake yuko hapa kwamba hakijasajiliwa. Tunapaswa kusajili. Sawa? Na hili tunaomba afisa ustawi wa jamii wilaya ulisimamie na ulitolee taarifa kwamba ndani ya muda mfupi tuhakikishe kwamba vituo vyote viwe vimesajiliwa. Watumishi wote katika vituo wanapaswa kuwa na elimu inayostahili na inayokubalika kulingana na sheria mbalimbali za ulinzi na za malezi ya mtoto. Kwa hiyo watumishi ambao tunawaajiri, jamani wamiliki, watumishi ambao tunawaajiri, tuhakikishe kwamba tunawaajiri watumishi ambao wana sifa ambazo sheria inataka wawe nazo. Si kumchukua mtu ni mtu tu, lazima kuhakikisha kwamba wana sifa na tunawafanyia interview na tunawapa elimu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Vituo vyote vinapaswa kuandaa taarifa za utekelezaji wa majukumu yao kama ilivyo ada. Si mnafahamu kwamba ni utaratibu, sio? Vituo vyote vinapaswa kuandaa taarifa za utekelezaji wa majukumu ya vituo vyao na maendelezo au mwendelezo wa vituo vyao na kuwasilisha sehemu husika kwa maana ya idara ya ustawi wa jamii na baadaye kwa halmashauri, kwa uongozi wa halmashauri kwa ujumla. Hii ni lengo la jambo hili ni kujua na kupeana taarifa kuhusiana na maendeleo ya watoto ambao wanalelewa katika vituo hivyo na usalama wao na ulinzi wao. Na endapo kuna changamoto basi tunaweza kushare kupitia taarifa hizo na kuweza kuboresha zaidi vituo vyetu na kuboresha zaidi huduma ya malezi ya watoto na ulinzi na usalama wa watoto katika vituo vyetu. Vituo vinapaswa kuandaa kamati za wazazi. Kamati za wazazi. Na kamati hizo zitakazofanya vikao vyake kulingana na taratibu na sheria na kanuni. Kama hatufahamu tuulize idara ya ustawi wa jamii. Kamati za wazazi zinatakiwa, kuna vikao ambavyo vinatakiwa kufanyika na idadi ya vikao, ili wazazi na walezi wawe kitu kimoja, washare changamoto zao, washare namna bora ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanazidi kuwa salama na tunawalelea katika mazingira ambayo ni bora zaidi. Sawa jamani? Jambo lingine ni kwamba hairuhusiwi kusajili mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto bila idhini ya halmashauri. Huruhusiwi kumsajili mtoto kwenye kituo bila idhini ya halmashauri. Unapaswa kuwasiliana na idara ya ustawi wa jamii ya halmashauri ikupe kibali cha kumsajili mtoto kwenye kituo. Na mengine mengi ambayo mtapewa mwongozo na idara ya ustawi wa jamii. Idara ya ustawi wa jamii inatakiwa iwe sehemu ya utendaji wenu wa kazi katika halmashauri. Sawa sawa? Idara ya ustawi wa jamii mnatakiwa kuwa sehemu ya nini? Ya utendaji kazi wenu. Msikimbie. Sawa sawa? Na inapowapa maelekezo na ya namna ya kufanya na taratibu za kufanya, msikwazike, huo ndio utaratibu. Na kufuata utaratibu ndio usalama wa mtu, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tusikiuke taratibu, tufuate taratibu, tuone ni sehemu ya maisha yetu.